Karibu tena kwenye awamu ya pili. Nilikufahamisha kwamba mwezi wa Oktoba unajongea jongea tu sasa, tungependa kwamba kama bunge la wenyeji tuweze kuhamasisha umma kuhusiana na masuala ya afya ya akili. Na awamu ya kwanza tumepata ushuhuda kutoka kwa Brenda na Tarzan wakituelezea mtazamo wao na picha na life vile imekuwa kuhusiana na masuala ya afya yao pamoja na ya jamii pamoja na ya nchi hapa nchini Kenya. Vile vile mpenzi mtazamaji, nimeketi hapa pamoja na kiongozi Ng'ang'a Njuki na Jerry ambao wataweza kutuelezea taswira, picha kamili ya afya ya akili. Vile vile kumbuka kwamba unaweza kutuma ujumbe mfupi kuhusiana na masuala haya ambayo tunaangazia ya afya ya akili kwenye mitandao ya kijamii sa Facebook na YouTube Live, hashtag bunge la wenyeji. Ili tuweze kupata picha kamili, tafadhali jitambulisheni tena.
Sawa sawa. Jina langu ni Ng'ang'a Njuki. Mimi ndiye founder wa mindhaven.ke. Na zaidi ya hayo mimi ni mwanafunzi. Nasoma katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta University. Nafanya kosi inayoitwa Actuarial Science kwa mwaka wangu wa mwisho. Na zaidi ya hayo na niko training pia, counselor in training. Ndio.
Nice one. Thank you so much. Please.
Mi naitwa Jerry Okeno. I'm also part of Mind Haven. Pamoja na kina Ng'ang'a. I have a background in counseling psychology from Africa International University. And I'm a mental health and climate change advocate. Yeah.
Kabisa. Mind Haven inamaanisha nini?
Mind Haven ni kikundi ambacho kinasaidia watu wachanga, vile vile youth, young people, to just help them understand the importance of being mentally stable, because being mentally stable, as just as Tarzan said, it makes you be more productive. Productivity inamaanisha utendakazi wako unakuwa hali ya juu. Unaweza kukutegemea hata tukikupatia sekta fulani katika nchi hii, unaweza kutumikia watu kwa njia inayofaa. So we have just been doing events, webinars, partnerships hapa na pale, just to make sure that young people are aware of their mental health and that it's not something that should be downplayed kama hapo kitambo. Yeah.
Unaona kama imekuwa downplayed?
Imekuwa downplayed. Sasa ndio tumeanza kupiga kelele kidogo, at least ndio watu waweze kuelewa hii kitu si ya kuchezewa, kwa sababu huwezi kuishi bila kufikiria na kujua vile ambavyo unaweza make decisions kwa maisha yako. Kumaanisha akili yako lazima iwe stable mahali ambapo unaweza jitegemea wewe mwenyewe, kwa sababu tukiongelea vitu kama therapy, the core of therapy is mainly to make sure that you can be able to be at a place where you can depend on yourself. We don't offer therapy so that you can always depend on us. What we usually do is just guide you through that period of emotional turbulence, ndio uweze kujigharamia wakati ujao, usiweze kututegemea kila wakati. Sasa tunakuguide through that path ndio wewe mwenyewe uweze kujielewa na uweze kutembea hiyo njia ukiwa peke yako.
Kabisa. Ningependa unieleze kitu Jerry, kuna swala la mental counselor na mental activist. Zina tofauti?
Zina utofauti kabisa. Mental counselor, huyu ni mwenye amesomea, ako na experience na ako authorized na Kenya Psychological Council Association, if I'm not wrong, that's the name. But mental health advocate, you just talk about it, speak about it, ensure mtu afeel vibaya kuongelea their mental stability. Whatever you're going through, it's okay to talk it out. Ni vizuri ukisema ndio usaidike, juu what I believe ni hakuna mtu usaidika bila kusema ako na shida. Even as a country, president wetu hushinda akisema tuko na shida, ndio maana anaenda kuomba loan. But kama hawezi sema, hatuwezi saidika. So the mental health advocates wanatusaidia sana because wanatuweka in a position where people who need the mental health facilities or the services, they can come out na waongee. So we need the mental health advocates sana, and we hope more come up so that we can fight this together.
Kabisa. Tunapotaja swala sawia, vile vile kuna picha ya kwamba ni lazima mtu akuwe na story kwanza kabla hajakuwa mwanaharakati wa masuala ya afya ya akili ama hajaweza kuwa mwakilishi kama vile ulivyotaja ama kansela. Vile vile unahisi kwamba lazima mtu akuwe na story ndiposa aweze kuwa mzuri sana ama bora zaidi kwa kuweza kuhamasisha umma kuhusiana na afya ya akili?
Sidhani lazima ukuwe na story. Wanasemanga cha mwenzako kikinyolewa chako kitie maji, unaona? So Unaweza anza kuiongelea kabla ikufikie, juu ukingoja ikufikie ndio uongelee, inaweza kufikia ni ushindwe kutoka hapo, si ndio? So ukiongelea inakupea chance ya juu hata ukiangalia mental health advocates wote, most of them, they go through the session, counseling session, wana attend hizi mental health webinars. That's the only way unaweza kuwa advocate, ukiattend. So ukiattend, you see the purpose of it, how good it is, vile inasaidia watu, then you go be our ambassador, right? So it's si lazima ukuwe na story ya kuambia watu, because personally I can tell you, despite the fact that I'm a mental health advocate, maybe I don't have as much experience, yeah, kama wengine.
Je, kuchapa.
Unaona? I'm just doing it because yeah.
Lakini hapo kwa heartbreak kaka. Eh?
But I think ni juu nimeisomea na niko na passion kuihusu na naweza taka sana watu waende direction hapo kwa heartbreak.
Eh.
Ni bahati mbaya ikifanyika.
Okay.
Ikifanyika.
Sikia kama Ng'ang'a kuna story.
Lazima iko. Story lazima iko kwa sababu mapenzi ni hali ya maisha, na kwenye society yenye tuko hawezi ishi bila mapenzi.
So unakubali.
Nakubali.
Unakubali imekuchapa mara kadhaa.
Lazima imetuchapa. Ndiposa tuko hapa saa hii.
Story yako ya mental health imekuwa namna gani?
Naweza sema kwanza ilianza na depression. I think at least majority of those who are advocates lazima wamepitia hiyo ama wameona watu walio karibu nao wamekipitia. Ndio ndiposa waweze kuwa very good advocates, waweze kusema kwamba mimi nimeona kitu hiki kimefanyikia mtu na ndiposa nimeichukua kama mzigo kwangu. So ilianza na depression na haikukuwa phase mzuri sana kwa sababu unapata wakati kama huo unaacha kufanya vitu ulivyokuwa ukipenda. Kama wakati huo nilikuwa napenda kuchora, unapata unaacha kuchora. Mimi ni mtu napenda kuongea na watu sana, unapata wakati mwingine hutaki kujihusisha na watu, unataka kukaa peke yako. Unapata yani mambo yaliyokupendeza kitambo hayakupendezi kwa sababu ya mafikira mengi. Unaanza kufikiria ya kwamba hupendwi na watu wengine kama wazazi, kama marafiki, unataka tu kukaa peke yako. Na nashukuru Mungu haikufika wakati nilikuwa nasikia ni kama naweza jitia kitanzi kwa sababu mambo kama haya huanzia hapo, depression, mafikira mengi, kujitenganisha na watu, unapata unaanza kufikiria kwamba hakuna mtu anayekupenda na anayekujali. Ndio.
Kabisa. Na ikifika katika kiwango cha kujitia kitanzi, asilimia kubwa ya watu wanajitia kitanzi sana, pengine ni vijana na pengine pia ni wazazi. Ni nini hasa inamlazimu mtu kufikia kiwango cha kujimaliza?
Nadhani ni hakuna mtu huamka siku moja na anasema leo nataka kujimaliza. Ni kitu imekuwa hapo tangu kitambo, ni kitu amefikiria, na most of the people unapatanga maybe by bad chance wana end up commit suicide. Unapata maybe alishaiongelea na watu waka make fun, so hakuongelea tena. But saa zingine unapata mtu maisha imemfikisha tu hapo. But sasa tunataka kubadilisha hiyo. We want to come and change. We want to give room to the youth to express themselves and just make this country happy. Just be a better country and a better workforce, because ukiwa sawa mentally kwa kazi pia kila mtu anaweza ona.
Kweli. Nyinyi mko chuoni na pia ulingo wa nje kuna vijana wengi ambao sasa hivi wanafanya kazi na wakati mwingine wanadhulumiwa pale kazini, lakini hawana ile nguvu ya kusema, maanake watapoteza hiyo kazi. Na huenda wana kazini wako salama, lakini nyumbani kwao ama nyumbani pahali ambapo wanaishi wanataabika sana. Ni njia ipi ambapo kijana anaweza kujisemea ama kuzungumza pasi na kuogopa chochote ambacho kitaweza kutokea?
Hizo ni swali nzuri sana. Kitu cha kwanza kabla sijaingia kwenye maneno ya kufanyia mtu kazi, mimi ninapenda kusihi vijana wengi sana waweze kujiempower, waweze kufika mahali ambapo wanaweza anza kazi zao, kwa sababu wao ndio wanaweza kuwa very good advocates even at the workplace. Upata kama mimi niliamua kuanza Mind Haven KE, hata kama mimi nasoma, nimeamua kuanza kikundi kama hiki ili wale watu tuta mentor within this course. Kuna watu mbalimbali wako hapo ndani na wameanza vitu vyao. Kumaanisha tukianza kumentor people who are starting things, it's gonna be a healthy environment even at work. Unaelewa? Lakini kitu kinachonisumbua sana ni kwa sababu hii system yetu ya Kenya, isipokuwa ni vile CBC imekuja. Kitambo 844, kwa sababu mimi nilisoma 844, unapata masomo ambayo tunafunzwa inazuia a lot of innovations kwa sababu you are prepared for the workplace. You're not prepared to start your own things. Unapata human beings are very expressive. That's our nature.
So unapata one of the ways human beings express themselves is through innovations. I started Bind Heaven because I felt like I needed to express my needs to the community, unaelewa? So unapata pia hiyo environment yenye uko inaweza kufanya we uzoee tu kufanyia mtu kazi, ukuwe kama slave for a long time, lakini sasa inafika mahali juu ya pesa na kufunga macho, huwezi ukaongea. Na pia apart from that, sasa tuingie kwa workplace. We are still offering our services kwa organization, ndio kama vitu kama team building, we get to talk to them so that we empower the employers and the employees by extension, ndio waweze kuongelea vitu kama hivi, ndio to create hiyo a safe place even in the workplace, kwa sababu mtu akiwa sawa kwenye mawazo yake na akilini ataweza kufanya kazi yake vile inavyofaa, unaelewa? Kwa hivyo hakuna kitu yenye employer ana lose by empowering the employees in mental health ama taking care of their needs. Yeah.
Kabisa. Na vile vile nimeona pia nembo yenu inasema kwamba empowering youths, yani kuwezesha vijana na pia kuwasaidia kwa akili zao kwa njia moja au nyingine.
Ndio.
Kabla ya mtu kuweza kumsaidia mwingine kuweza kuhakikisha kwamba akili yake imesimama dhabiti, ni namna ipi ambapo tunaweza kujiwezesha sisi wenyewe? Amelitaja tu vizuri kwamba tuanze kwetu binafsi kabla hatujawafikia wengine. Ni njia ipi tunaweza anza sisi binafsi ndiposa iwe rahisi sasa kuweza kuwafikia wengine, kuwasaidia, kuwawezesha katika afya ya akili?
Tumeangalia hilo swala. Tuna make sure our members, committee, most likely most of the time tukikuwa hata na meeting, kabla hiyo meeting iishe, tuseme kila mtu aende. Tunaulizana, uko aje, unasikiaje mentally, physically, how you doing, what are you going through, if you're willing to talk. Hapo kwa committee, some of us are certified counselors. Myself, Brenda is also a certified counselor. But in the place where tuseme committee ni rafiki, saa zingine si rahisi kushare na rafiki in terms of being a counselor and a therapist. Tunaweza ku refer to someone who will take care of your needs. We just want to make sure we have a healthy workforce, and before we preach what we are doing, we have to take care of our own mental health first.
Yes, tume take care of our personal mental health, lakini unahisi kwamba vijana wako tayari kuongeleshwa
Kuongelesha kuhusu?
kuhusu masuala haya? Mwezi niambia.
Naona ya kwamba vijana wako sawa na kuongelea kuhusu hili swala, kwa sababu ile kitu tu haijakuwa before ni the avenue ama platform ya kuprovide a safe space watu kuongea. Ndio maana unapata watu wengi sana wanajificha kwa sababu wanaogopa anaweza iongelelea alafu ikuwe ni shida. Sasa wanatafuta, vijana wanatafuta mahali ambapo wanaweza kuwa free kuongelea.
Kweli mmekumbana na changamoto kama hiyo, mtu anasema unaniambia kama nani?
Okay, naweza sema scenario lenye nimeona ni ya kwamba wengine wao wakitujoin they are very fragile. Unapata so kuna vitu triggers kidogo kidogo ukitaja bila kujua inamkwaza.
Ukitaja zinamsumbua.
Unaona sasa anasema aoni kama tunamsaidia, lakini ni kitu ambacho tunakiangazia sana. Tunajaribu tuwezavyo ku make sure kila mtu ako accommodated na hiyo safe space haionekani kama ni ya threatening place yenye watu hawezi funguka.
Naweza sema we try so much kuinteract na vijana because a lot of them are trying to buy into idea mental health, kujiexpress, because ukiangalia kwa hii country yetu kuna so less of hiyo watu wanaongelea mental health na nini. So ukipata mtu anaongelea mental health, at first inakuwa ngumu sana mtu kuamini, juu tena I think pia mahali tuko watu wengi sana wamekuwa betrayed by friends. Unaambia mtu story yako vile unafanyika, ndio unaipata online, umeona? So watu wengi sana wana feel wako threatened, but tunajaribu kuwapea safe space. Tumejaribu kuhost as many webinars as possible and mental health events, physical ones, where people come, talk freely. It's more of a peer-to-peer counseling, right, where people come, talk, share stories. Huyu anasema na go through this, then within themselves people find solution. Mwenye anaona maybe yake haezi share, or rather it's so personal, they'll approach maybe one of our members, then they'll get the support they need.
Wewe unahisi kwamba viongozi ambao wanatuongoza sasa pia afya yao ya akili ipo imara?
Hii ni swali nzuri sana. Hata tulikuwa tukiongelelea swala hilo na Jerry, na kuna wakati nilikuwa napitia kwenye mtandao Na nikaona kuna post ambayo MP mmoja aliguzia, siwezi kumbuka jina, but aliguzia kwamba pia wao wanahitaji watu wenye utaalamu kwenye akili, mental health. So wakati niliona hivyo na ya kuona ya kwamba pia wao wanapitia maneno haya, nikaanza kuelewa mbona kuna decisions ambazo zinafanywa na kwamba hazishughulikii mwananchi vile inavyofaa, ama pia wao wanazifanya decisions zile kwa sababu ya pia watu wengine wamekubaliana, kwa sababu wakati wana make decisions pale parliament wanakubaliana. Unaona, unapata kuna watu wanakubali juu wengine wamekubali, ama hawataki kujisumbua sana kwa sababu already mental health yao haiko sawa. So mimi naona hii ni swala ambalo linasumbua watu, especially mimi nishaikuwa kwa wakati nishaikuwa kwa uongozi, hata sasa pia niko kwa uongozi, na unapata wale ambao wanasumbuka sana ni wenye wako viongozini, kwa sababu wanafikiria kwa niaba ya wengine, wanataka ku create opportunities for others, mental health space for others kama mimi vile. Kwa hivyo unapata watu wengi sana walio viongozini wanateseka kwa sababu hawawezi kimbilia wanaowaongoza waambie ati mimi napitia hii, napitia hii, itakuwa shida. Unaona, sasa wao ndio wanahitaji vitu kama hizi sana. Wanahitaji counselors, wanahitaji platforms kama hizi. Yeah, ndio.
Afya ya akili imefikia wapi ili iweze kuhamasishwa hapa nchini Kenya kwa viongozi kutoka kwa rais mwenyewe hadi kwa viwango vya chini vya wabunge? Unahisi kwamba swala la afya ya akili imeweza kupenya kabisa?
Swala la afya na feel haijapenya sana,
Kwa sababu kuna watu wanasema ambapo viongozi ni kama wametupa mbao.
wametupa mbao. Juu kitu ilinipea wasiwasi sana ni mtu wa kwanza publicly mi kusikia akiongelea mental health, hata ikuwa CS wa health, ilikuwa spouse of deputy president, I think ndiye anakuanga na hiyo initiative ya vijana na mental health na vitu kama hiyo, unaona, which means vitu kama mental health kwa hii country yetu haijawekwa kwa budget, which means the government is doing very little in terms of mental health. That's why you don't see a lot of it. It's not so popular because it's more of individual efforts than the government trying to reinforce the efforts. So a lot of individual effort doesn't hold a lot of water in terms of sisi ku reach as many youth as we can and trying to talk to a lot of youth about mental health. Because on the same thing of budget allocation, I think it's less than 2% that goes on the same mental health, which is so low. Statistically, youth ndio wengi sana, right? So if we don't take care of the mental status of the youth, we are going to lose so much in terms of the country, so much in terms of workforce, our schools. Lately, umeona shule zinaungua sana. There's so much happening in our system, but there's so little done in terms of my idea was kama CBC ilikuja and CBC is so practical, mbona hakuna subject za mental health? Unaona, vitu kama hii ndio na feel kama serikali ingekuwa so much about mental health na citizens wake, kwa hii CBC tungepata at least one or two things to do with mental health in the whole curriculum, but it's not there. And I've never heard of the president addressing such, unless you guys have heard and have not seen the news.
Okay. Tupo imara kuangazia swala la afya ya akili hapa nchini Kenya na vile vile kutoka kwa viongozi na idara husika ambazo zinasaidia sana sana kuweza kuchangia watu waweze kuwa na akili sambamba. Unapata kwamba wiki zilizopita ama miezi zilizopita kulikuwa na mgomo wa madaktari, vile vile majenzi na vijana wakaweza kuingia pia ugani kuweza kugoma, na vile vile pia tukakuwa na wahadhiri ambao pia walianza safari hiyo ya kugoma. Sasa kuna mwanafunzi ambaye anajiuliza, iwapo mimi sasa niko high school na pia nang'ang'ana sana niweze kunawiri kwa maisha ya baadaye, na sasa mwalimu wangu ambaye ananifundisha pia yeye anaenda barabarani. Kuna madaktari ambaye, kuna wale ambao wanasomea sehemu hiyo wanagoma sawia, kuna wahadhiri ambao pia wanagoma sawia, na kuna wanafunzi ambao wanasomea hizi kozi. Je, wataweza kupata nafasi ya kuweza kuwa na akili sambamba ya kwamba hata hatua zangu za kusoma na za kufaulu zipo imara?
Hilo ni swali nzuri sana. Kitu cha kwanza, acha nikurudishe tena kwa therapy. Wakati tunafanyia mtu therapy, tunamfanyia therapy yeye mwenyewe, hatumfunzi kubadilisha environment, tunamsaidia kujibadilisha yeye. Tumsaidie kubadilisha environment, tunamsaidia kujibadilisha yeye, kwa sababu ni vigumu sana kubadilisha kinachotendeka kwenye environment, lakini rahisi sana kujibadilisha vile unaweza accommodate Kile kitu kinafanyika kwenye environment, sababu huwezi enda kwa kila mtu kimbadilisha ndio akusuit, lakini unaweza jibadilisha uweze kuaccommodate. Na kuaccommodate haimaanishi ati kuleta the toxic things into you, hapana. Ni kujua vile unaweza jikinga kutoka kwa vitu vya nje vinavyo kuathiri kindani, unaelewa? So watu kama hao, kwa sababu pia mimi ni mwadhiriwa, mimi ni mwanafunzi, lecturers wametoka kugoma last week, na kitu cha kwanza kilichonisaidia sana mimi kama mwanafunzi ni kuwa na vitu mbalimbali nafanya wakati hata kama mimi ni mwanafunzi nina vitu mbalimbali ambazo nafanya, mojawapo ikiwa hii, kwa sababu kwenye hii maisha unachofanya kinaweza kosa kufaulu. Lazima ukuwe na plan B, lazima ukuwe na vitu vingine ambavyo unafanya, na pia lazima uongeze benefit kwa community. Hata kama wanagoma, kuwa na kitu ambacho unafanya, unaelewa? Kuwa na kitu kingine ambacho unafanya, kwa sababu unaweza kuwa na talanta, unaweza itumia talanta hiyo na unaweza uza hizo paints, unaweza pata pesa. Na pia painting is therapeutic, inasaidia pia hali yako ya akili. Pia kama we ni poet, ni writer, unaweza andika, it's therapeutic, you are writing your feelings, you are expressing yourself. Kile ambacho tuna advocate sana ni expression, express yourself. Kuna watu wana express through writing, kuna watu wanaenda wanafanya michezo, kuna watu wanafanya vitu mbalimbali. Ndio.
Jerry, ipo siku tutaweza kuwa na awamu ya kwamba now the mental status ya kila moja ipo imara, maybe 100%, 98%?
100% ni ngumu, but we are doing so well. Whatever we are doing, we are hoping it's impacting a lot of people. Na kuna wengine wengi kama sisi, but we are really hoping what we are doing will impact a lot of people. Na tuta bring in so much of youths on board. And we're also trying, vile Ng'ang'a amesema, we are trying to address on resilience. Ni kugumu huku nje, kila mtu anapitia time ngumu. Na changamoto mingi zitakuja, isi ya kwanza, isi ya mwisho. But mentally lazima ukuwe sawa ndio ukuwe productive. So we are really trying to push on that to make sure tumefikia youth wengi. Tunaweza kuwa hatutafikia kila mtu, lakini tutajaribu as much as we can kufikia wengi, all the way kutoka high school to the workforce, because vile Ng'ang'a amesema pia tuko nayo corporate wellness where we do team building, hizo vitu kwa makampuni.
Nimesalia na dakika chache sana niweze kutamatisha awamu ya pili. Na nyinyi mnafanya kazi tu Nairobi peke yake ama pia kuna viungo vingine ambavyo vinasaidia kutekeleza kwenye kaunti zingine?
Tunajaribu as much as we can kutekeleza counties zingine, but so far the physical events, the mental health event that we are doing zimekuwa Nairobi. But the only reason mbona tulileta online webinars every Wednesday so that we can get a chance to reach as many people as possible, not only in Kenya, even outside Kenya when possible. So that's why we did the online event. We are trying so much to capitalize on that so that we can reach a larger number of people.
Kabisa. Do you think that there is a greater solution towards mental health?
There is no solution outside us because we are human beings. The society belongs to us. We are the founders of these cultures we are finding. We have the liberty to change the cultures. So the solution is within us. Mindhaven.ke across all social media platforms. We are in Facebook, we are in YouTube, but our YouTube is not active right now, but it's going to be activated. We are in Instagram, TikTok, LinkedIn. Yeah.
Kabisa.
Unaweza nitumia nambari yangu 0754 01 6865, 0754 01 6865.
Kabisa.
Na preferably ningependa mnitumie ujumbe, usinipigie simu kwa sababu wakati mwingine naweza kosa kushika, lakini ukiniandikia ujumbe nitafika.
Kwa rahisi. Kabisa. Asante sana kwa muda wenyu, ninashukuru sana kwa kuweza kutenga muda, sivyo? Na Mind Haven Kenya kuweza kuhamasisha umma kuhusiana na afya ya akili. Na sina budi kusema kwamba hapa ndipo tumemaliza awamu hii na tunapoanza mwezi wa Oktoba vizuri sasa, na imani kwamba wale ambao wametutazama siku ya leo watapata ile nia na hamu ya kuweza kuwasilisha wengine ama kuongelesha wengine kuhusiana na masuala sawia. Asante sana Ng'ang'a Njuki, asante sana Jerry Okeno, na vile vile pia tulikuwa na Tarzan Mulinge na Brenda Aswan hapo kwenye kipindi cha awali. Mpenzi mtazamaji, tumelizungumzia kwa kina na zaidi, na ujue masuala ya afya ya akili hawezi kufika kikomo, lakini kwa hivi sasa yale ambayo tumeyataja ni vidonge tu vya afya ya akili. Ikiwa linakufaa basi, mpenzi mtazamaji, endelea kutembea kwenye mitandao ya kijamii, sema nasi kupitia kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook na YouTube, use the hashtag Bunge la Wenyeji. Tupatane wiki ijayo tukiangazia masuala mengine makuu yanayokufaa wewe mwananchi na mwenyeji. Jina langu ni Moses Okech, mwelekezi amekuwa Paul Kamau, na hii ni Bunge la Wenyeji.